Habari.
Salama tu.
Poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru, tunashukuru sana.
Kutambua kwa majina yako ni nani na marehemu ni nani kwako?
Yeah, mimi naitwa Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Mimi ni sehemu ya familia ya mama yetu, kwa sababu kaka yangu wa kwanza anaoa mtoto wa kwanza wa huyu mama, na yeye kwa kuwa yuko Marekani, sasa hapa mimi ndiye kaka sasa. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya kaka yangu wa kwanza ambaye ndiye ameoa mtoto wa kwanza wa huyu mama. Kwa hiyo huu ni msiba wa kwetu, na mimi niko hapa kama pia kiongozi wa familia ya mzee Cornelio Muro. Sisi baba yetu alipofariki, mimi ndo niliachiwa mji. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, mama ndiye alikuwa mchungaji, kiongozi wa baba yangu na mama yangu. Mbali na kuwa wakwe, sasa ule ukwe ule ukaunganishwa pia na baba na mama kusali kwenye kanisa la TAG Mabibo Sahara, ambalo Askofu Dr. Massawe ndiye kiongozi na mama. Kwa hiyo utaona hawa wamekuwa zaidi ya familia kwetu. Ya kingine, tulipofiwa sisi na wazazi, alianza baba 2015, alafu miezi mitatu iliyopita akafariki mama. Kwa hiyo kwenye boma letu huyu baba na huyu mama ndio walikuwa wamebaki kama wazazi, na mahusiano haya yalitokana na kuingiliana, kwa sababu huyu ni mkwe wetu. Kwa hiyo baba alipofariki na mama, huyu ndiye akawa baba na mama yetu. Kwa hiyo utaona ni mahusiano yale ya moja kwa moja sasa. Ndio maana mama alipofariki, sasa sisi imebidi tusimame kama sehemu ya watoto wa familia. Lakini lingine, mdogo wangu anayenifuata na mumewe wamelelewa na huyu mama aliyefariki. Kwa hiyo mimi mdogo wangu ameolewa hapa kwa sababu mume wa mdogo wangu amelelewa na huyu mama na amekaa humu ndani. Kwa hiyo utaona ule uhusiano umezidi kwenda ndani zaidi. Ndio maana tukasema na sisi sasa ni zamu yetu kusimama na kumpumzisha mama huyu kwa heshima. Ndio maana nasema na sisi ni wanafamilia kutokana na mahusiano tulionayo haya ya moja kwa moja kwenye familia hii ya Askofu Dr. Geofrey Massawe. Ni msiba mkubwa, ni msiba wa wote, lakini sisi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa maisha ya huyu mama. Ameishi maisha mazuri, amefariki katika Kristo kama mnavyofahamu, mama ni mchungaji. Kwa hiyo tunaamini maisha aliyoyaishi yameonyesha kesho yake. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea na kumshukuru Mungu kwamba mama amepata maisha mazuri na sasa kazi ameimaliza huku akiwa ameilinda imani yake. Yeah, hilo ndio tunamshukuru, hilo ndio tunalomshukuru nalo Mungu. Yeah, asante.
Ni jambo gani ambalo limekuachia kama kumbukumbu kwako kama?
Huyu mama alikuwa wa kipekee mahusiano. Unajua, unaona watu wamekusanyika wengi, watu wana huzuni, ni kwa sababu ya maisha ya mama. Zaidi ya 99% ya mabinti unaoona hapa na vijana unaowaona hapa ni zao la huyu mama na huyu baba. Sio kwamba amewazaa kibiolojia, lakini amewazaa kiroho. Amewalea, amesimama nao, amewafundisha, amewapa maelekezo na ushauri wa kiroho, na amekuwa mchungaji wao. Kwa hiyo utaona kifo cha huyu mama, hakuwa mama wa nyumbani, tuseme ni mama wa askofu amekufa. Huyu alikuwa ni mchungaji tena kiongozi wa kanisa, lakini alikuwa ni mlezi. Ndio maana ndoa nyingi kabla hujaoa lazima upite kwa mama, akutengeneze, akuchakate, alafu uende kuoa. Ndio maana utaona vijana wengi tukiwemo pamoja na sisi ni watu ambao tunamkumbuka huyu mama kwa sababu hiyo, na yeye aliamua kujitolea kusimama kwenye nafasi hiyo, kuhakikisha vijana wote waliokuwa kwenye huduma basi wanasimama. Na ndio maana leo utaona mpaka mume wa Dr. Tulia, spika wa bunge, naye yuko ni mtoto wa huyu mama Ande Lile yuko hapa. Kwa hiyo utaona hata Dr. Tulia Ackson ni zao la huyu mama, kwa sababu wao ndio wazazi wao wa kiroho, ndio wanaosali kwenye kanisa la Askofu Dr. Massawe. Kwa hiyo utaona ametengeneza mpaka viongozi wa serikali, viongozi wakubwa, umeona, Sasa hilo ndio jambo ambalo tunamkumbuka mama. Aliishi maisha ya kujitoa, alikuwa mkali na alikuwa anapenda upuuzi. Kuelewa hiyo falsafa inahitaji na wewe uwe na moyo wa ziada kujua mtu huyo alikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini kama mama tunamtazama kama kiongozi wa kanisa ambaye alisimama na kujenga na kulea vijana, kulea familia ya kanisa. Lakini tunamtazama mama kama kiongozi wa familia ambaye alisimamia familia yake. Na ndio maana hata mimi kakaangu akaoa mtoto wake wa kwanza. Asingeilea familia vizuri, then sisi wa kwa Muro tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunamtazama pia kwa ngazi nyingine kama mama wa familia. Kwa hiyo sisi tutamkumbuka kwa mambo hayo mawili, kama kiongozi wa kanisa ambaye alilea watu kiroho na aliwaleta pamoja na akasaidia malezi ya vijana wengi. Lakini pia tunamtazama kama mama kwenye ngazi ya familia, lakini mama ambaye pia amemlea askofu. Unajua unaweza kuwa askofu afu ukapata mke ambaye hatunzi huduma yako, likawa ni balaa na janga lingine. Kwa hiyo pia tunamtazama mama huyu kama mama ambaye alimlea askofu, na askofu huyu sasa ndiye amesimama mpaka kuwa Dr. Massawe, kuwa askofu. Sio jambo jepesi. Behind every man's success there is a woman. Na msemo huu sasa tunauona kwa huyu mama. Ndio maana mimi ninamtazama hivyo. Na ndio maana unaona tuna furaha ya kumwambia Mungu tunakushukuru. Watu wanafadhaika sana kwamba kwa nini amekufa? Nataka niwaambie, wako watu wanazaliwa na kuishi maisha mafupi, lakini maisha yaliyokuwa baraka kwa wengine. Swala sio mtu ameishi muda gani, swala ule muda ulioishi umefanyikaje baraka kwa wengine. Wako watu wamekaa miaka 90 wamefanyika laana kwa watu. Kwa hiyo watu wale badala ya kuendelea kuwa baraka wameendelea kuumiza watu. Lakini kuna watu wameishi kipindi kifupi, kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekaa madarakani miaka 6, lakini miaka 6 aliyokaa imekuwa ni miaka ya kishindo kikubwa. Ndio maana unaona watu wanamkumbuka kwa kipindi kile kifupi alichokaa madarakani. Kwa hiyo sisi nataka niwatie watu moyo kwamba swala sio mtu kufa, swala ulivyozaliwa, umetumiaje nafasi yako kuzaliwa na kuwa duniani kipindi hicho kufanyika baraka kwa wengine. Na hicho ndicho tunakitazama. Kwa mtu anaweza akakaa hata miaka 5 ikawa miaka 5 ya baraka, inatosha. Mtu anaweza kukaa miaka 100 ikawa miaka 100 ya baraka, inatosha. Swala tunafanyikaje baraka kwa wenzetu sisi ambao tumepata neema hizi na baraka hizi kutoka kwa Mungu.